Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Usimekwambia nazungumza naye hapa. Amenambia bwana kwa hapa Zanzibar anakuja na kitu kipya.
Kipi hicho?
Hiyo ngumi yake ina jina.
Aha.
Ana ngumi yake special inakuja kwa ajili ya Zanzibar. Hiyo ngumi kwanza bwana, hiyo ngumi aiseme mwenyewe basi mimi sitaki. Lakini inatisha hiyo ngumi.
Hey!
Yani hilo jina linatisha, sio kama ngumi.
Linatisha.
Ngumi tunajua na siku hiyo pambano. Bwana, kwanza kabla hujataja hiyo ngumi. Bwana akasema kule kwanza unaelezaje kupata nafasi hii kwamba miongoni mwa watu ambao katika historia kuja kupigana ngumi katika Zanzibar?
Cha kwanza mimi Karim Mandonga mtukazi. Cha kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu katika baraka zake na leo ametukutanisha Zanzibar, kwa sababu wengine nuru hizi haijategemea kama itatufikia. Lakini leo zimetufikia, tunasema Mwenyezi Mungu kwanza awabariki watu wa Unguja, azidi kuwaweka duniani, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, tunamshukuru Rais wa Muungano, sio nini tunasema? Ya Rais wa Zanzibar, nampa shukrani kubwa sana kwa kufungulia mchezo wa boxing ukarudi Zanzibar tena kwa furaha kubwa, kwa sherehe kubwa, na wametupokea vizuri. Hivyo nitaka niseme pia mimi Mandonga mtukazi, kawaida yangu siku zote nimejaliwa kusema. Yaani kusema Mwenyezi Mungu amenijalia kiasi kikubwa sana. Kwa sababu pia wanasema usipotumia mdomo kwenye kusema, sidhani unategemea kutumia kwenye kula tu, utakuwa hujafaidika nao. Kwa hiyo shukrani kubwa ninayoitoa watu wa Zanzibar, na nikisema to Chicago, Mungu awaweke duniani kwa kutuletea mchezo huu na kuja kutudhamini. Ila mimi nimewaletea watu wa Zanzibar, nimewaletea ngumi moja inatoka.
Ngoja kwanza usihitaji. Ngoja kwanza utatisha watu, subiri kwanza. Tutahitaji ngumi baadaye. Yule bwana unamuelezaje pale mpinzani wako?
Ngoja kidogo kabla ya kumwambia.
Ngoja.
Ngumi yoyote utakayoitaja, hichi ni kisiwa bro. Unapovuka maji, hivyo vitu vyako vyote vitaishia kwenye maji. Hichi ni kisiwa.
Wewe hiyo jina la ngumi mimi nalijua. Wewe hujalisikia?
Yaani hata isiyo ngumi inaitwa saruji. Ikishafika kwenye maji itaishia tu huko, atakuja yeye na nguo zake.
Tutampa jina la ngumi. Kwanza mpinzani wako unamuelezaje kwa siku ya pambano?
Mimi najua siku zote bondia yote akiambiwa anakutana Karim Mandonga mtukazi, huwa anakuwa na tayari anakuwa na wasiwasi. Bwana, mimi kawaida yangu moja tu, ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga, nimekupiga. Wewe hutaki unapigwa, unataka unapigwa. Kwa sababu mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo siwezi kuvuka maji nikaja hapo ukaniambia nakuja na saruji. Mimi sio fundi kujenga. Yaani mimi hilo swali liondoe kwanza, mimi sio fundi kujenga.
Wewe mpiganaji.
Kwa hiyo mimi nimekuja kikazi zaidi, ni mtu kazi. Yaani lazima ujue kama anakuja ni mtu wa aina gani. Usije ukajua huyu mtu anakuja kupika urojo, huyu mtu anakuja kupika ubwabwa. Mimi ni mtu kazi. Kwa hiyo sina maelezo mapya zaidi ya kukupiga tu. Yaani vyovyote vile unataka unapigwa, hutaki utapigwa. Mandonga mtu kazi nishaingia hapa.
Haya, ile ngumi yaitwaje?
Kasikia hayo kwamba wewe sema unachotaka, wewe utapigwa tu.
Upende usipende utapigwa tu.
Yeye apige asipige, sisi tunachukua ushindi. Ushindi unabaki Unguja.
Naona anaelezewa pale sasa, sijui kwa kilugha gani, labda hajasikia Kiswahili vizuri. Haya, Mandonga unasemaje? Umemwandalia nini huyu bwana?
Umemwandalia nini? Raundi ngapi au wewe uhesabu raundi, wewe kupiga tu.
Yaani mimi sijawahi kumtamkia raundi bondia yoyote wa Tanzania kwamba nitampiga raundi ya kwanza au ya pili, kwa sababu wanasema siku zote wote mnakwenda kwenye vita, lakini mimi nimeamini vita vyangu mimi lazima nikupige tu. Yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga.
Wewe vyovyote sawa tu.
Na ndio maana nimewaletea slogan mpya ya wana Zanzibar. Hii ni zawadi ambayo imezaliwa kutoka kwa mama yangu, inaitwa Kizimkazi Blue.
Hiyo ndo ngumi yako inaitwa Kizimkazi Blue.
Hii Kizimkazi Blue ndio ngumi nilokuja nayo Zanzibar. Kwa hiyo lazima ajue kabisa kama Kizimkazi Blue imetoka kwa mama yangu, na blue ni nini maana yake? Blue ni sifa kubwa ya Zanzibar. Kwa hiyo kipigo kinamuhusu tu.
Asante sana. Tumpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi.
Kabisa.
Ananiambia kwamba hii ngumi kaita Kizimkazi Blue kuwapa heshima kubwa viongozi wetu wawili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wetu safi kabisa.
Kizimkazi tunajua sote kwamba ndipo alipotoka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na blue ndo sera ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo ngumi hii imepewa sifa kubwa, inaitwa Kizimkazi Blue. Sasa hapo ichukue ipeleke hapo Kizimkazi Blue, vipi hapo?
Aha, Kizimkazi Blue. Ina marais hawa wawili. Wewe
Hii Kizimkazi we Jambiani. Huyo anatulia.
Huyo atatulia, amemwambia vurugu zake zote zinaishia bandarini. Akija huku anakuja na miguu yake tu na mikono.
Raundi ya ngapi unamkalisha?
Sisi ni wanaume tunapigana. Lakini ushindi na uchukua mimi. Kupigana tutapigana wote, ushindi ni wa kwangu. Mula mnyama hapa.
Mula mnyama. Hatari.
Bwana, asante sana bwana.
Asanteni sana. Ehe, niambie. Kwanza unawaambiaje Wazanzibari kuhusiana na ngumi kurudi, kisha baada ya hapo bwana Mandonga naye unampa yepi kwake?
Kabla ya Zanzibar kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hii nafasi ambayo tumeipata. Cha pili tuwashukuru Toshi, tuwashukuru Azam na malejendi wote wa Unguja ambao walikuwa wanapambana sana ili jambo liachiwe. Waswahili wanasema ndoto sio ile ambayo unalala alafu kaota, ule ni upumbavu. Ndoto ni ile ambayo inakufanya unakosa usingizi. Sasa hili jambo alikuwa linatukosesha usingizi wa Zanzibar. Sasa hili jambo limeachiwa, mjomba, unyama ni mwingi. Toshi, tulia. Toshi na wamwagia maua yao. Ushanisoma? Let go to the
Unyama mwingi. Haya, to the point, the point Mandonga yule pale. Ndio the point.
Brother Karim, naheshimu sana uwepo wako. Kuna kitu kikubwa umekifanya katika boxing. Naheshimu sana, lakini hiyo sio sababu kwamba nisikupige.
Bwana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwanza kwa hilo tu. Kwa sababu wanasema binadamu yote anamtunuku binadamu mwenzie anampenda yani. Kaongea kutoka moyoni kwake. Mungu akubariki kwa hilo kwanza.
Thank you bro. Cha mwisho jamani, cha mwisho jamani. Nitakuwa sana mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mzee wetu Abdul Satari. Huyu mzee ameplay part kubwa sana katika michezo hapa Zanzibar. Mimi hapa mwalimu wangu Muhammad Pandago ni mtoto katoka katika mikono ya Abdul Satari. Kwa Abdul Satari mimi ni babu yangu. Namkaribisha sana mzee aje angalie kivumbi hiyo siku. Mjukuu wake nimekuwa.
Tumekusikia.
Na serikali pia hii katika kamisheni ya ngumi angalia vizawadi zawadi, mabondia tupo wengi jamani.
Subiri, msikize. Subiri umsikize Mandonga sasa.
Sawa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.